Barabara kabisa, ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu ni kwamba siku yako inakuendea vyema kabisa. Karibu kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Witi. Tuanze na masuala ya afya ambapo Wizara ya Afya imezindua rasmi jopo la ushauri wa kifurushi cha manufaa na ushuru lililochapishwa kupitia gazeti rasmi la serikali tarehe 23 Aprili mwaka 2025. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jopo hilo, waziri wa afya Aden Duale alisema kuwa jopo hilo litaongoza utekelezwaji wa mpango wa bima ya afya ya jamii nchini na kujukumika katika kuhakikisha kuwa Wakenya wanapokea huduma bora za afya kupitia mfumo ulioimara kifedha.
There is limited information on disease burden, population needs, service costing, system capacities, and healthcare outcomes. As a country, we are also faced with a high cost of services. So we need you to help us, especially in managing mental health, spinal injuries, cancer, chronic diseases including CKD, and any other rare conditions. And one of the things we're going to deal with as a government under the UHC is to deal with the cost of commodities and products.
We will work very closely with the stakeholders, as I have said in your speech. We will also work to optimize the resources that we have for the greatest benefit, for the maximum benefit of Kenyans. As you rightly said, we will use evidence-based decision-making process and we'll apply the best practices.
Wafanyakazi wa umma na